Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele ambacho huzungumzia masuala mbalimbali kama masuala ya siasa, uchumi, elimu pamoja na jamii. Jina langu naitwa Evodia Laurent. Neno nimetumia dawa lakini hazijanisaidia limekuwa si geni katika masikio ya wengi, na ndio maana siku hii ya leo mada yetu inasema usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Na katika kuidadavua mada yetu kwa siku hii ya leo, tunaye Bwana Noel John kutoka Muhimbili ambaye yeye anaenda kutuelezea kwa kina juu ya mada yetu kwa siku hii ya leo. Bwana Noel, karibu sana kwenye studio za Mlimani TV.
Asante sana kwa nafasi hii ya upendeleo niliyopata siku ya leo. Nashukuru sana.
Karibu sana. Na tukianza moja kwa moja, tunapozungumzia usugu katika madawa tunaimaanisha nini?
Asante. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii ya upendeleo niliyopata siku ya leo kuelimisha juu ya hii mada tukufu tuliopewa leo katika meza. Ninapozungumzia usugu wa dawa ni mada pana. Lakini kwenye swala la maana yake ni kwamba ni ile hali ambapo mtu anatumia dawa kwa minajili ya kutibu aina fulani ya vimelea ambavyo vinamshambulia mwili wake, lakini kadiri muda unavyoenda anatumia lakini hapati nafuu yoyote. Maanake ile kazi ya ile dawa ambayo imetumika kwa ajili ya kuua vile vimelea imeshindwa kufanya kazi ilivyopaswa, inaweza imekuwa sugu.
Imekuwa sugu.
Kwa hiyo mtu anachopelekea ni kwamba anatumia dawa muda mrefu lakini haponi. Lakini imeonekana kuwa ni tatizo kubwa sana kwenye jamii yetu.
Na tunapozungumzia usugu wa vimelea dhidi ya dawa tunaimaanisha nini?
Tunapozungumzia usugu wa vimelea, cha kwanza tutambue nini maana vimelea. Vimelea hivi ni vidudu vidogo vidogo ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yetu ya kawaida. Na vingine vinaweza vikawa ni vina athari direct au moja kwa moja vinakufikia wewe na kusababishia magonjwa, lakini vingine vipo kwenye mazingira haviwezi kusababishia magonjwa. Katika siku ya leo kuzungumzia swala la usugu wa dawa, tunazungumzia sana vile vimelea vyote ambavyo vinaweza vikakuingia wewe na kusababishia magonjwa. Hivi vidudu havionekani kwa macho yetu ya kawaida, ambapo vinawezekana vikaonekana tu pale kwa njia ya kutumia hadubini ya maabara, ambapo wataalamu wa maabara wanao uwezo wa kuona hivyo vidudu ambavyo vinasababisha hayo magonjwa. Sasa hivi vimelea ili viweze kutibika katika miili yetu vinasababisha magonjwa mbalimbali kulingana na sehemu gani vimeweza kufika na kusababishia tatizo la kiafya. Kwa hiyo imepelekea kwamba unakuta watu wengi wanatumia zile dawa ambazo mara nyingi kitaalamu tunaziita antibiotics, na zingine zinaitwa antimicrobial kitaalamu. Lakini hizi dawa zote lengo lake au minajili yake au malengo ni kuua hivi vidudu. Lakini mwisho wa siku mtu anatumia kwa muda mrefu lakini hapati nafuu yoyote. Hii imeleta kuchagiza kwamba serikali inatumia fedha nyingi sana kuwekeza kwenye swala la matumizi ya hizi dawa, lakini inaongeza matumizi ambayo sio ya muhimu, lakini pia inaathiri sisi kama watumiaji wa dawa wenyewe, lakini pia inaathiri jamii kwa sababu kuna watu wanakaa muda mrefu mahospitalini lakini hawapati tena nafuu. Maanake unabidi utoe hela yako mfukoni kwa ajili ya kugharamikia wakati uko wapi? Hospitalini.
Na ni sababu gani, ni chanzo ni nini sasa kwa huyu mtu ambaye anatumia dawa lakini hapati tiba au haponi kabisa moja kwa moja?
Nashukuru kwa swali lako nzuri sana. Tunapozungumzia sababu, sababu zinaweza zikachagizwa na mambo mbalimbali. Inaweza kuanzia katika hali ya mazingira, inaweza ikachagizwa.
Mazingira unaimaanisha nini?
Nikizungumzia mazingira, nazungumzia kwenye mazingira yetu ambayo yanatuzunguka. Kwa mfano, sisi wakati gani tunafanya utupaji sahihi wa taka za madawa? Ni wakati gani mtu alishakaa akafikiria kwamba inabidi nitupe dawa katika mazingira sahihi yasiyoweza kuchafua mazingira, kwa sababu mazingira sisi ndio tunaenda kukutana nayo. Maana yake ni kwamba tulishazungumza kwamba hivi vijidudu vinapatikana kwenye mazingira ya kawaida,
Ambavyo mazingira ambayo hayaonekani.
hayaonekani. Kwa hiyo mimi pia ninaweza nikatupa ile dawa, wale wadudu wakawa wamekutana na kiwango kidogo cha ile dawa, kwa hiyo ikawabadilisha, ikawafanya waweze kuzoea ile dawa wakiwa nje ya mazingira, ndio inawabadilisha vinasaba na baadaye wanakuwa sugu, hawawezi tena kutibika kwa dawa ile ile ambayo umeitumia, ambao kesho mimi nikiumwa kwa tatizo ambalo nasumbuliwa na vijidudu vile vile, nikitumia dawa ile ile itaniletea shida kwamba hawatapona kwa sababu wameshaanza kuizoea ile dawa tangu wakiwa kwenye mazingira wapi? Ya nje. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia kwenye swala la mazingira, ni namna gani sisi tunaweza kutunza mazingira, namna gani tunaweza tukasafisha mazingira, namna gani tunanawa mikono kujilinda sisi kama sisi. Lakini pia kwenye swala hapo nimezungumzia swala la kimazingira, lakini pia kuna swala la sisi kama watu wenyewe ambao tunaoshambuliwa na hivi vijidudu.
Ndio.
Je, ni mifumo gani sahihi tunatumia wakati wa kunawa?
Tunatumia dawa ambazo ni sahihi kuanzia
Kunawa unaimaanisha kwamba baada ya kugusa zile dawa sasa ni kunawa au kunawa muda wote?
hapo ninapokuwa nazungumzia, kwa sababu sisi tunaingia kwenye mazingira na tumeshasema vimelea vinapatikana kwenye mazingira.
Ndio. Mm.
Hii inaonyesha ni kwamba kumbe mimi niko kwenye hatari ya kukutana pia na vimelea. Ni wakati gani nipo kwenye mazingira hatarishi ya kushika vimelea?
Mm.
Kwa mfano umetoka chooni, wakati labda umetoka kufanya shughuli za usafi, manake umeshajiweka kwenye mazingira hatarishi ya kukutana na hivi vimelea.
Mm. Ndio. Na hivyo vimelea, ndio.
Kwa hiyo ninabidi ninawe mikono wakati gani, nitumie sabuni, nitumie sanitizer, nitumie zile alcohol pads kwa ajili ya kusafisha mikono yangu.
Mm. Mm.
Hivyo yote tunaongeza ile nguvu ya kupambana na hivi vidudu hivi visiweze kutufika kwenye mikono yetu, kwa sababu mikono ndio chanzo ambacho kimeonekana ni moja ya sababu kubwa ya kujisababisha kuleta hawa wadudu kirahisi kwenye miili yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Ya, lakini pia kuna mazingira pia unaweza ukazungumzia kwenye pengine labda ya hospitali. Unakuta kuna wagonjwa wanakaa muda mrefu hospitalini, lakini pia hospitali ni sehemu nzuri ya matibabu.
Ndio.
Lakini pia tukiangalia katika sura ya pili, pia hospitali pia inaweza ikawa pia ni chanzo cha magonjwa.
Cha kuongezea magonjwa mengine.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta kwenye mazingira ya kawaida ya hospitali, unakuta mle kule kuna shughuli mbalimbali, kuna wagonjwa mbalimbali. Kwa hiyo pia ni sehemu ambayo pia ni rahisi kupata nini? Magonjwa. Ndio maana kuna kitu kitaalamu tunaita hizo tunaziita yale magonjwa ambayo ni rahisi wewe kupata wakati uko hospitali, hospital acquired diseases.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu mwenyewe kwanza akifika kule anabidi ahakikishe kwamba ana maintain, anakuwa msafi yeye mwenyewe, lakini pia wataalamu wa afya jinsi wanavyofanya zile hatua zao za kitabibu zinabidi zingatie usafi.
Mm.
Kwa kila mtu anabidi azingatie swala la usafi.
Mm. Je, kutomaliza dozi ya dawa inaweza kusababisha vimelea hivi?
Asante. Ya, hiyo imeonekana kwenye research ambazo zimefanyika, tafiti zimeonyesha kwamba hilo jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya la kutokumaliza dawa ni kama vile nilivyozungumzia mfano wa mtu ametupa dawa kwenye mazingira ya kawaida.
Mm. Mm.
Tumeshasema pale nje pana viumbe au vile vimelea vidogo vidogo ambao vyenyewe ni visababishi vya magonjwa.
Mm.
Kitakachokuja kutokea ni kwamba wale tunawapa kiwango kidogo sana cha ile dawa ambayo ilitakiwa kupatikana.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku wale wadudu wanabadilika vinasaba. Kwa hiyo kama alikuwa ni mdudu A, sasa hivi amebadilika kinasaba, amekuwa labda AB. Kwa hiyo ile dawa ile ile ilibidi mtibu mdudu yule, lakini amebadilika kinasaba, maana ile dawa haitaweza kufanya kazi.
Ndio. Itamsaidia tena.
Sasa tuje kwenye swali lako.
Mm.
Maana yake ni kwamba ile dawa unavyopewa kwa dozi, kwa mfano anakuambia utumie 2 mara 3, maana yake nini?
Mm.
Ile lengo lake kubwa ni kwamba wanataka kuhakikisha ule usawa wa kiwango cha dawa ndani ya damu au kwenye mwili wako ubaki kuwa sawa sawa, ambao unaweza kukamua yule mdudu.
Ndio.
Maana yake ni nini sasa? Ukisema hautumii dawa, maana yake ni kwamba unaweka kiwango kidogo cha dawa kwa muda ambao hauhitajiki.
Mm.
Kwa mfano labda ilihitajika, labda zihitajika kama asilimia labda 20, wewe umetumia asilimia 5. Maana yake ni kwamba wale wadudu wanakutana na kiwango kidogo sana cha ile dawa. Kwa hiyo wako mbioni kubadilika vinasaba, ambapo na wanaendelea kuzaliana.
Na wanaendelea kuzaliana.
Maana yake ni kwamba ni rahisi kwa wao kuchagiza usugu ndani ya mwili wako.
Mm.
Kwa hiyo hii kupitia mashirika mbalimbali, mfano shirika letu la afya, wizara yetu ya mambo ya afya pia wamekuwa wakipiga sana kelele juu ya matumizi sahihi ya dawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikashauri kama umeandikiwa utumie dawa kulingana na muda fulani na kwa kiwango fulani, ni vyema kufuata utaratibu wa wataalamu wa afya walivyokuelekeza, kwa sababu hiyo imeonyesha ni sababu mojawapo kubwa sana watu wamekuwa wakikumbwa na hiyo kadhia ya usugu wa dawa.
Mm. Ndio. Na mgonjwa afanye nini sasa tukielekea ukingoni? Afanye nini ili kuhakikisha kwamba anakuwa na afya salama?
Asante. Tunavyozungumzia swala la upambanaji wa swala la usugu wa dawa, hiyo haijalishi, yani inamzingatia kila mtu kwenye jamii, kuanzia ngazi ya serikali, mimi kama mwananchi wa chini, mimi kama mtaalamu wa afya, kila mtu anahusika kwa kinafasi yake, kila mtu ni muhusika.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza cha kabisa tunachohusika hapa ni ushirikiano. Kwanza mgonjwa kama mgonjwa, ukitokea umepata tatizo, usiende moja kwa moja pharmacy kwenda kuchukua dawa.
Sasa atajuaje sasa kama ashakuwa na tatizo hilo?
Kwanza tunabidi tujue namna gani tunaweza tukapambana na hiyo hali, kwamba matumizi yale ya mtu akiumwa tu kichwa unasema mimi ngoja niende kwa pharmacy nikachukue dawa.
Mm. Mm. Kachukue Panadol.
Umeona eh?
Mm.
Maana yake ile na yenyewe pia imeonyesha kwamba ikichagiza sana ukuaji wa hili tatizo. Kwa hiyo ile inamaanisha nini? Kwamba unapopata shida nenda hospitali.
Hospitali utaanza hatua zote za mwanzo mpaka mwisho.
Mm. Mm.
Maanake wataanza kukuangalia muonekano wako kwamba unahusiana vipi na ile labda ugonjwa wako ukoje, kwa kuanza kwa kuangalia.
Ndio.
Alafu baadaye wataomba sampuli ya damu au sampuli yoyote kwenye mwili wako ambayo inahusiana na ule ugonjwa wa vimelea.
Mm.
Pale watapeleka maabara.
Mm.
Maabara ndiyo kitengo pekee ambacho kinatoa tathmini ya uhakika kwamba kitu gani kinakusumbua.
Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza kuta mtu anaumwa homa, anasema anaumwa homa. Homa inaweza ikasababishwa na mambo mbalimbali mengi sana.
Mengi sana. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa kama homa inasababishwa na mambo mengi, maanake nani anaenda kuthibitisha kusema kwamba huyu mtu anaumwa homa kwa sababu labda ya vimelea au huyu mtu anaumwa homa kwa sababu ya kitu kingine?
Mm.
Maana hii itatupa nafasi sasa watu wapate dawa maalum kulingana na shida inayowasumbua.
Ndio.
Lakini wewe ukiamua kwenda tu hospitali ukasema naomba nipatiwe dawa fulani, maanake unaweza kuta unasumbuliwa na shida tofauti na ile dawa uliyopatiwa. Kwa hiyo ukawa unatumia dawa ambayo tofauti na shida ambayo inakusumbua.
Ndio. Mm.
Hii na yenyewe pia inaweza ikachagiza usugu wa dawa.
Asante sana.
Yeah.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama kwanza unajiunga nasi, hii ni JAHARA na mada yetu kwa siku ya leo inazungumzia usugu wa vimelea dhidi ya dawa, na hapa studio tunaye Noel John kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Noel, ni dalili gani sasa huyu mgonjwa akiziona ajue kwamba tayari nishapata tatizo la vimelea dhidi ya dawa?
Dalili kwa sababu vimelea bado vipo kwenye mwili na tayari vimeshabadilika.
Ndio.
Maanake huyu mtu bado atakuwa bado ana ile hali ya kushambuliwa na vile vile vidudu.
Ndio.
Inawezekana dalili zisiwe za moja kwa moja ama zingine zikawa za moja kwa moja kufanana na ule mdudu ule wa awali ambaye alikuwa anamsumbua, kwa sababu saizi ameshabadilika kinasaba.
Ndio.
Kitu ambacho hatuwezi tukasema kitu gani sababu moja kwa moja ikaonyesha direct kabisa kwamba labda hichi ndio kilionyesha kikasababisha labda dalili mojawapo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu nachokiona ambacho naweza nikatoa, ukipata aina yoyote ya maambukizi ambayo wewe huielewi na imekaa kwa muda mrefu usiopungua labda ndani ya miezi miwili na umekuwa ukitumia dawa kwa usahihi, ni vyema ukarudi tena wapi?
Mm. Hospitali.
Hospitali.
Kwa hiyo hapo nataka kumaanisha kwamba pale ambapo utatumia dawa lakini hazijakusaidia. Okay.
Hazijakusaidia, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini na wewe hakikisha kwamba ulifanikisha kutumia dawa kwa usahihi, ili kwamba tusije tukachanganya kwamba unaweza kuta sababu haukutumia dawa kwa usahihi, ukaziacha nusu, lakini haujatumia dawa kwa usahihi.
Kwa usahihi. Mm. Mm. Uliziacha nusu nyingine Mm.
Kwa hiyo ni vyema kwanza mtu atumie dawa kwa usahihi, lakini anaona mabadiliko haya hayaonekani kuwa mazuri, ni vyema akaamua kwenda hospitali.
Mm. Mm.
Ndio maana tukazungumzia swala la maabara.
Mm.
Maabara watatumia tena sampuli kuona, je, dawa tulizompatia awali zinaonekana kwamba zikimsaidia.
Mm.
Na hii imeonyesha ni picha pana sana.
Ndio.
Hapa tu sio mambo, mfano tunaweza kuzungumzia pia hata mfano watu wagonjwa wanaoumwa labda maambukizi ya ukimwi, kuna ugonjwa wa kifua kikuu, malaria, ni magonjwa yote ambayo yanasababishwa na vimelea vidogo vidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii imepelekea kwamba mtu akishaenda kule wanaweza wakaangalia kama tulikupatia dawa fulani lakini haijaonyesha muitikio chanya kwenye mwili wako kwa kuleta maendeleo yaliyo bora ya kiafya, tunafanyeje?
Mm. Mm.
Maanake wanaweza wakakubadilisha dawa kutoka aina fulani ya dawa ya awali A labda kwenda kwenye dawa fulani B, ambayo tuangalie, je, muonekano wako na maendeleo yako ya kiafya yanaonekanaje.
Kubadilika.
Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa imekaa katika sura hiyo.
Asante sana. Na mwisho kabisa, ni ushauri gani unaotoa kwenye jamii?
Ushauri wangu kwa jamii, kuna dhana kubwa ambayo mimi natamani siku ya leo pia ningeizungumzia kwa upana.
Mm.
Kuna dhana inaitwa afya moja, kitaalamu tunaita One Health. Tunapozungumzia dhana moja, maana yake ni ile dhana ya inayohusisha uhusiano wa kitaaluma baina ya makundi makuu matatu, taaluma kuu tatu.
Mm.
Taaluma ya kwanza hapa nitazungumzia watu wanaodili na wanadamu, kwa mfano kuanzia kada ya afya ya mwanadamu, alafu kuna kada ya mazingira, lakini pia mahusiano pia na kada ya wanyama. Nikizungumzia wanyama hapa nazungumzia mimea, wanyama wa kufugwa na wanyama ambao sio wa kufugwa, labda wale wa porini. Kwa hiyo hizo kada zikiweza kuungana kwa pamoja, kila mmoja akapambana kwa nafasi yake, kwa sababu tumeshaona kwamba huu ni muonekano, yani ni mzunguko ambao unatoka kwenye labda maambukizi yanatoka sehemu ya wanyama, yanahamia kwa wanadamu, yanaenda kwa mazingira, yanarudi tena kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni kwamba tunabidi tushirikiane sisi kama sisi, kuanzia Wataalamu kwanza wa afya, lakini pia wataalamu wa wanyama na wataalamu wa mazingira, ili tujue namna gani tunaweza kutengeneza sera madhubuti ambazo zitatusaidia sisi kupambana kimadhubuti.
Mm. Mm.
Kuanzia kwa mfano, kuna kile kipindi ambacho labda wanyama wanapewa madawa. Hizo hizo dawa ambazo labda tunakuta zingine zinafanana kimuonekano, lakini pia kikemikali na dawa ambazo tunatumia sisi. Kuna wanyama wanaweza kuwa wanachomwa, wengine wanatumia dawa hizo hizo kwa ajili ya kuwakuzia wanyama.
Mm.
Sasa hicho kitu kinaweza ikapelekea kwamba sisi pia baadaye tutaenda kutumia zile sema nini, product au mazao ya wanyama ambao sisi baadaye tutatumia kama chakula.
Mm. Mm. Tukisalia kwenye ushauri, kuna hawa wa watu ambao wapo kwenye jamii lakini wanapewa dawa hawazimalizi na wengine wanachanganya muda na vitu kama hivyo. Ningependa uwashauri hasa, ongea nao.
Mimi nafurahi sana kupata hiyo nafasi kwa ushauri wangu wa kitaaluma, lakini pia ushauri wangu mimi kama mwananchi ambaye pia nipo kwenye janga hili la usugu wa dawa.
Ndio. Mm. Mm.
Mimi nashauri kwamba kila mtu akipewa maelekezo ya daktari yanayohusiana na matumizi sahihi ya dawa kufuata kulingana na matakwa.
Ndio. Mm. Ndio.
Hiyo itasaidia sana kupunguza hili tatizo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, karibu tena kwenye studio za Mlimani TV.
Asante sana. Shukrani sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na kufikia hapo hatuna la ziada. Na kwa siku ya leo nilikuwa na Bwana Noel John ambaye amezungumzia kwa kina hasa kuhusiana na masuala ya usugu wa dawa, kwa sababu katika jamii yetu wapo watu wengi ambao wanapewa maelezo na maelekezo ya daktari lakini hayafuati. Jina langu naitwa Evodia Laurent, asante na kwaheri.